Naam, mtazamaji, kama ilivyoada, baada ya timu yetu ya wasichana ya Songwe Queens kutolewa katika mashindano kule jijini Dodoma, lakini tayari tumepata taarifa kwamba vijana takribani 8 wamekwisha chaguliwa kwenda katika klabu mbalimbali katika mikoa ya mbali, na vijana hawa wako katika picha ya pamoja wakiwa na bashasha kabisa, wakisubiri kupigiwa simu na viongozi wao kwa ajili ya kupewa taratibu mwingine ili kwa ajili ya kwenda katika mikoa hiyo. Tunaanza kusikia majina yao, wapi wanakotoka na wapi wanakokwenda. Karibu.
Kwa majina naitwa Faida Fabian Kamwea, anatokea kata ya Bara, nimechaguliwa kwenda Simiyu.
Kwa majina naitwa Dorcas Richard Mbuba, nimetokea kata ya Vwawa, nimechaguliwa kwenda Mwanza.
Kwa majina naitwa Happy Friday Miombe, nimetokea kata ya Igamba, nimechaguliwa kwenda Simiyu.
Kwa majina naitwa Rebecca Jonas Mwanguku, nimetokea kata ya Vwawa, naenda katika mkoa wa Dodoma.
Kwa majina naitwa Nesta Teddy Ndwinga, nimetokea kata ya Vwawa, nimechaguliwa kwenda Mwanza.
Kwa majina naitwa Giza Simon Sima, nimetokea Tunduma, nimechaguliwa Dodoma.
Kwa majina naitwa Yusta Michael Mwandia, natokea kata ya Vwawa, nimechaguliwa kwenda Simiyu.
Kwa majina naitwa Betty Edson Zambi, nimetokea kata ya Igamba, nimechaguliwa kwenda katika mkoa wa Dodoma.
Haya, hawa ndio vijana wetu ambao wamepata fursa ya kuchaguliwa kwenda kushiriki mashindano haya katika mikoa mbalimbali kama mlivyosikia, na hii ni fursa kwa vijana wetu wa mkoa wa Songwe ambapo tayari mikakati mbalimbali imekwisha anza kwa ajili ya msimu ujao, ambapo viongozi wamejinasibu kwamba mkoa wa Songwe kwa mashindano yajayo watafanya mambo makubwa sana kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri na kupanda daraja kushiriki ligi kuu hapa Tanzania. Hii ndio fursa kubwa sasa tumeipata. Tumeshiriki kwa mara ya kwanza na kuweza kutoa vijana 8 ambao tayari wameweza kusajiliwa katika vilabu hivyo vya mikoa hiyo. Taratibu zingine za kiofisi zinafanyika ili kuweza kuwataarifu sasa ni lini watoto hawa wataondoka na taratibu zote, ikiwa ni pamoja na kujua mikataba yao na namna watakavyoondoka. Haya ndio mwisho wa matangazo yetu. Kama ilivyo ada, tuliweza kuwafikia watoto hawa kutoka katika mkoa wa Songwe na kwenda moja kwa moja kunako jiji la Dodoma, nikiwa mimi Ibrahim Yasini Maalim sambamba kabisa na Rahim Secha, ambao tulisababisha katika hatua moja ama nyingine kuhakikisha kwamba watoto hawa wanasafiri vizuri, wana enjoy, wana relax kama walivyokuwa na sura za bashasha, tayari sasa kuelekea majumbani kwa ajili ya kuendelea na shughuli zingine. Asanteni sana.